Mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, Bright your day.
Wow, asante sana, karibu tena. Ya, nilikwambia kwamba subiria muda tu mfupi, sasa tumerudi. Umewadia ule muda ambao tulikuwa tunausubiria kwa dakika chache wa mada ya leo. Na tayari hapa kwenye studio zetu tupo na mgeni tayari ameshafika. Pembeni yangu hapo unamuona ameshiba na amejiandaa vizuri kwa mada ya leo. Na bila kupoteza muda, kwa sababu muda wetu umeenda sana, nitamkaribisha, atasema jina lake na atatuambia ametoka wapi. Karibu sana.
Asante sana mchungaji.
Amen, amen.
Kwa majina ni mchungaji David Grayson Mbwambo.
Okay.
Ni mchungaji wa kanisa la Adventista Sabato katika eneo ninalochunga kwa sasa ni Buhongwa.
Wow. Buhongwa.
Naam.
Okay, asante sana. Na leo umetuletea mada gani?
Mada ya siku ya leo tuliyoileta kwenu ni mada inayohusu umuhimu wa sikukuu ya vibanda.
Umuhimu wa sikukuu ya vibanda.
Naam.
Inaweza kuwa ni kama mada kidogo ngeni kwa watazamaji wengi. Labda utueleze umuhimu wa sikukuu ya vibanda. Nini maana ya vibanda? Okay, labda kabla tujaenda, hebu tumshukuru Mungu afu tukaangalie.
Naam.
Karibu kwa maombi.
Baba yetu mwema na Mungu wetu wa mbinguni, saa imefika tunapotamani kujifunza walau kidogo juu ya umuhimu wa sikukuu hii ya vibanda. Ruhusu akili zetu na neno lako peke yake likaseme pamoja nasi kupitia katika neno hili tutakalojifunza, walau msikilizaji wangu akaelewe jambo walau dogo litakalomwandaa kwa ajili ya kuelewa umuhimu wa sikukuu hii na umuhimu wa kuiadhimisha sikukuu hii ambayo ni ya muhimu katika maandiko matakatifu kwa ajili ya ushirika wa Wakristo. Na hivyo hilo ndilo neno lako katika asubuhi ya leo. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen.
Amen. Asante sana kwa maombi. Na sasa twende moja kwa moja. Mada inasema umuhimu wa sikukuu ya vibanda.
Naam.
Kama nilivyosema, inaweza kuwa ni neno geni kidogo. Hebu labda watu wanakutazama sasa, wanaangalia kwamba vibanda, sikukuu ya vibanda. Hebu tuambie nini maana ya vibanda kwanza kabla tujaenda kwenye umuhimu wa sikukuu yenyewe.
Okay. Sikukuu ya vibanda, neno vibanda linatokana na nyumba zisizo za kudumu. Yaani ni makazi yanayotengenezwa ambayo si ya kudumu. Kwa hiyo inatengenezwa kama kwa mtindo wa vitu visivyodumu. Kwa lugha nyingine tunasema kwa leo tunatumia mahema au makambi. Kwa hiyo inakuwa ni nyumba ambazo sio za kudumu, ambazo zinajengwa kwa wakati fulani na zinaweza kubomolewa kwa wakati fulani. Kwa hiyo zinaitwa vibanda kwa sababu sio za kudumu.
Aha, okay, asante sana.
Naam.
Kimaandiko sasa, kimaandiko hizi nyumba tunazipata wapi na zinatufundisha nini?
Ya kimaandiko tunaweza tukajifunza habari ya sikukuu hizi tunapokumbuka vema ya kwamba wakati Musa anamwambia Farao ya kwamba ninahitaji kuwatoa wana wa Israeli waende wakamtumikie Mungu katika sikukuu, maana ndipo neno sikukuu linapoanzia. Unajua dunia imekuwa ikiazimisha sikukuu nyingi, lakini sikukuu hii ya vibanda ikiwa ni miongoni mwa sikukuu muhimu ambazo zipo katika maandiko matakatifu. Tunaona Musa akimwambia Farao ya kwamba tunahitaji kumfanyia Mungu sikukuu jangwani. Sasa kumbuka, wanaenda kumfanyia Mungu sikukuu jangwani kama Kutoka 5 fungu la kwanza inavyosema. Hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao akasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kumfanyia sikukuu jangwani. Kwa hiyo kumbuka, wanatakiwa watoke Misri walipopazoea, wanaenda jangwani. Sasa jangwani kule hawana nyumba za kudumu. Kwa hiyo wanaenda kukaa katika wanatamani kumfanyia Mungu sikukuu, lakini Mungu amewaambia watoke kwenye nyumba zilizozoeleka huku Misri waende jangwani. Kwa hiyo wanapoenda wanaenda kwenye maeneo ambayo hayana nyumba, maana ni jangwani. Kwa hiyo sikukuu hii mwanzo wake uko hapo, na kama utasoma Kutoka 10 fungu la 9, Musa anatoa maelezo nani wanaoenda kwenye sikukuu hii, anataja, anasema watakaoenda ni watu kadhaa. Lakini wakiwa wamefika huko jangwani, ndipo Mungu anatoa maelekezo ya namna sikukuu Kufanywa, inafanywa kwa siku ngapi na kwa nini ifanywe. Kwa hiyo unajifunza katika mambo ya Walawi 23, anaweka vizuri kabisa kwamba sikukuu hii inaitwa sikukuu ya vibanda, mtaifanya kwa siku 7 na siku ya 8 itakuwa ni sikukuu takatifu kwenu. Maana yake imetolewa na utaratibu kwamba sikukuu hii kwa kuwa inafanywa mazingira ambayo watu hawajayazoea, sio nyumbani, sio makanisani, inafanywa kwenye maeneo ya nje na nyumbani. Kwa hiyo watu wanapaswa waende wakakae humo wajifunze neno la Mungu.
Okay, asante sana Pastor kwa maelezo mazuri na labda twende moja kwa moja sasa kwamba sikukuu ya vibanda iliwahusu wana wa Israeli wanatoka Misri kwenda Kanani.
Naam. Naam. Naam.
Kabla hawajafika Kanani wako jangwani. Na neno la hilo la kwamba waruhusu, lile neno lililoenda kwa Farao, waruhusu wakanifanyie sikukuu, naweza kusema kwamba lilikuwa ni kama ni ombi la mtego, lakini lengo la Mungu ilikuwa ni kuwatoa utumwani na kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi bila shaka.
Naam.
Vibanda vikajengwa kama ulivyoelezea.
Naam.
Sasa labda niulize swali la msingi kabla tujaingia ndani kwenye maandiko kwamba sikukuu ya vibanda vilifanyika hivyo na lengo ilikuwa ni safari ya kutoka Misri kwenda Kanani.
Naam.
Wako njiani wakatengeneza vibanda, na ukisoma hiyo hiyo Walawi 23:43 inasema wafanye ile sikukuu ili wapate kukumbuka katika vizazi vyao kwamba Mungu aliwalaza walilala katika vibanda. Maanake walipofika Israeli hapakuwa na vibanda, labda ilikuwepo tu labda sikukuu ya kukumbukia, lakini walilala kwenye vibanda kwa sababu hapakuwa na nyumba za kudumu kama ulivyosema, kwa sababu walikuwa ni safari sasa, wanaelekea mahali.
Right. Ni kweli.
Wamefika mahali sasa, bila shaka hivyo vibanda si kama viliendelea au vipi, lakini swali langu linakuja, sisi wa Kristo ambao tayari tuko na Yesu sasa, walikuwa na Musa, tuko na Yesu leo hii tunajifunza nini kwa habari ya sikukuu ya vibanda?
Okay. Sisi leo tunajifunza nini? Ni swali zuri na uzuri wa sikukuu hii haikuazimishwa. Biblia inasema sikukuu hii itaazimishwa kwa vizazi vyenu vyote, mkikumbuka mambo mawili. Moja, mlikuwa watumwa katika Misri. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunapoazimisha sikukuu hii ya kwamba sisi Waisraeli kwao ilikuwa na maana moja kwamba walipotolewa utumwani walisafirishwa kwenda nchi ya ahadi, na kwa sababu walipata hiyo ofa ya kusafirishwa na Mungu kwenda nchi ya ahadi, wanafanya kukumbuka hilo tukio. Leo kwetu sisi wa Kristo, tukio hili lina maana gani? Ukisoma katika Yohana 5 utajifunza habari ya Yesu anasema kulikuwa na sikukuu ya Wayahudi, na sikukuu hii Yesu pia alihudhuria. Kwa lugha nyingine ni kwamba haikuishia katika ile tunasema haikuishia kwa wana wa Israeli wakati wako jangwani peke yake, iliendelea, maana walipaswa kukumbuka ya kwamba umuhimu wa sikukuu hii, huko mbele tutajifunza kwamba umuhimu wa sikukuu hii unatukumbusha ya kwamba ni kukumbuka ya kwamba sisi wenyewe ni wasafiri na wapitaji katika dunia ya leo. Kwa nini tunakaa kwenye vibanda kwa muda wa siku 7 na 8? Ni kukumbuka ya kwamba sisi wenyewe hapa duniani ni wasafiri na wapitaji.
Wow, umejibu vizuri. Kumbe maana halisi ya sikukuu ya vibanda ni kuonyesha kwamba hii dunia sio makao yetu ya milele, sio ya kudumu.
Right. Naam.
Kama vile wana wa Israeli kwamba wenyewe hawakutakiwa kuridhika na maisha ya jangwani, bali walitazamia kutazama nini?
Ni kweli.
Kutazama Kanani ambako Mungu alikuwa amewaahidi.
Kanani kama nchi ya ahadi.
Na sisi nchi yetu ya ahadi ni katika uzima wa milele.
Naam. Naam.
Asante kwa hilo, sikukuu ya vibanda.
Naam.
Kuna andiko moja linasema kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 11 linasema, basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani.
Sawa. Ni kweli.
Kutuonya, kutufundisha, kutuadibisha, kutuweka katika njia sahihi. Sasa mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mfano.
Naam.
Kumbe kuna mfano na kuna uhalisia wake. Je, katika vizazi vyetu vya sasa hivi kuna haja sana ya kufanya sikukuu ya vibanda kama mfano, au kuna kitu halisi ambacho kwa sababu Yesu kaja kuja sasa kwamba uhalisia wa hii sikukuu kitu gani tukiazimishe mioyoni mwetu, au tuendelee kujenga vibanda tena kutengeneza huu mfano? Kwa sababu nahisi kwa mfano unapofanya kitu cha mfano, kwa mfano kuna andiko moja linasema kitabu kile cha Waibrania sura ya 10 mstari wa kwanza kwamba mambo yale yalikuwa ni kivuli.
Naam.
Unapoangalia kivuli, kwa sababu hujaona kitu dhahiri. Je, kikija kitu dhahiri kuna haja ya kuendelea na kivuli?
Wale walikuwa wanatembea na kivuli kwa sababu kitu halisi kilikuwa kijaja. Sasa kitu halisi kimekuja, kuna haja ya kuendelea kufanya kimvuli au pengine hapo mchungaji tuwasaidie.
Okay. Na kwa fungu lilolisoma la Warumi linamaanisha ya kwamba Wakorinto, ya kwamba sikukuu hizi zilikuwa kivuli.
Wa Korinto.
Zikiwakilisha nini? Zikiwakilisha kitu halisi kama unavyotoa maelezo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunasema tunapoazimisha sikukuu hii tunawakilisha kivuli ambacho kilikuwepo, ambacho kitu halisi sasa kimefika. Sasa kitu halisi, uzuri Agano la Kale uzuri imebeba taswira ya kuonyesha kinachowakilishwa katika Agano Jipya. Sasa Agano Jipya analozungumziwa ambaye ni Agano Jipya ni Yesu Kristo.
Ndio.
Na uzuri wa Agano Jipya katika Yesu Kristo ambaye ndiye amekuja kama kivuli sasa kuonyesha kwamba yaliyokuwa yanamuonyesha kwamba atakuja sasa ameazimishwa kwa muda mrefu, sasa amekuja. Uzuri yeye mwenyewe alipokuja hapa duniani aliingia kwenye hizi sikukuu. Kwa lugha nyingine ni kutuonyesha ya kwamba kile ambacho kilikuwa na kinafanywa awali hakikuwa kina makosa, ila kilimaanisha kitu ambacho tunapaswa kukielewa vizuri. Kwa nini sikukuu hii ipo? UMUHIMU wa sikukuu hii ni kwamba tunaenda kujifunza neno la Mungu. Ni umuhimu kuwakumbusha Wakristo ya kwamba tunaazimisha sikukuu nyingi sana ambazo uzuri nyingine hata kimaandiko hazipo kabisa. Tunaziazimisha. Kwa nini tunaziazimisha? Tunaenzi walau kukumbuka tukio fulani ambalo linatufanya sisi Wakristo tuwe karibu na huyu Yesu. Sasa tunapokuwa kwenye sikukuu hii ya vibanda, Wakristo leo tunajifunza habari za huyu Yesu, huyu huyu ambaye tunasema alikuja kuonyeshwa kwa kivuli, sasa yeye akaja kama uhalisia. Tunaazimisha ya kwamba tujifunze, Wakristo wawe karibu na huyu Mungu, wajifunze kuhusu yeye, wawekwe karibu naye, waelewe umuhimu wa sikukuu hii, kwa sababu inalenga maisha ya Ukristo, ili Mkristo awe na muda wa kukaa karibu na Kristo, wa kufundishwa na kuelekezwa kumjua yeye wakati wa sikukuu hizi.
Waebrania 8:13 inazungumza kama la kwanza lisingekuwa na matatizo basi lisingekuja jipya.
Naam.
Kama la jipya limekuja basi la kwanza limetoka.
Naam. Sawa.
Na kutoka kuna kitu labda nikiweke sawa kwamba agano limetoka la kwanza, na Yesu akasema hakuja kuvunja torati ila alikuja kuitimiliza.
Right. Ni right.
Kutimiza maana yake ni kama kuja kuleta true meaning kwamba ulikuwa unafanya hivi, sasa fanyeni hivi. Mfano, alipokuja Yesu akakuta watu wanachinja wanachinja ng'ombe, kondoo, njiwa pale, wanabadilisha fedha, ambao kabla ya ujio mara ya kwanza wa Yesu Kristo ilikuwa ni kitu cha kawaida. Unapozungumza Yesu alihudhuria hizi sikukuu, Yesu alikuwa na pati mbili za huduma yake.
Right.
Pati ya kwanza toka azaliwe mpaka miaka 30 alishiriki kama Myahudi wa kawaida. Ila siku ametoka mlimani akaingia hekaluni akasema kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, mambo haya leo yametimia kwenu. Tunaona maisha ya Yesu yalivurugika kabisa, yakawa tofauti kwao. Na kama wewe ni msomaji mzuri wa maandiko utaona huko nyuma alikuwa anaendana nao, anaongea na Mafarisayo kawaida, lakini baada ya kutamka hiyo sentensi kwenda mbele alianza kugombana na Mafarisayo. Kwa nini? Alikuja kwanza to tell meaning, kuambia ukweli. Hata hili hekalu mnaloliadhimisha na kulitii sana lilimaanisha nini? Lilimaanisha mimi. Ndio akasema kwamba libomoeni nami nitalijenga ndani ya siku tatu. Hakumaanisha lile jengo, ila alimaanisha mwili wake.
Okay.
Sasa nini maana ya kwamba agano kwamba tuendelee kufanya hivi visikukuu? Sipingi maana halisi, ila naangalia ule kwamba tuende sasa kwenye siku za vibanda au labda tufuate ile maana halisi ambayo ndo ya kiroho ambayo pia itatufikisha mbinguni.
Right. Yaani ninakupata vizuri kwa lugha moja au nyingine. Yaani hatuazimishi sherehe hizi kuonyesha kwamba ndio kipengele pekee ambacho kinafanya tuokolewe, ila tunaazimisha sherehe hizi kuonyesha ya kwamba tunatii kile ambacho Biblia imeagiza, na kwa sababu Biblia ndio imesema mfanye sikukuu hizi, na hakuna option ya kwamba maana kwa lugha uliotumia kwamba Yesu alipotoka mlimani akaongea, baada ya hapo alibadilika.
Okay.
Ni kweli alibadilika katika mafundisho yake, kwa sababu alitamani ile dhima ya yeye kuja ulimwenguni ieleweke kwa Wayahudi.
For sure.
Uzuri hakugombana sana na Wayahudi hawa Mafarisayo juu ya utii wa sheria ya Mungu, ila aligombana na Wayahudi juu ya kile ambacho wanakifanya kinyume na utaratibu wa maandiko.
Mm.
Yaani alitamani kuonyesha Mafarisayo kwamba wasiangalie sana wale walioyaongeza, yale aliyaita mapokeo, wasiamini sana kwenye mapokeo, ila waliamini neno. Ndio maana tukisoma katika ile Luka 24, yeye anaanza kutokea walipoanzia manabii pamoja na vitabu vyote vya awali, Musa na manabii wote, akiwakumbusha jinsi aliyompasa. Kwa lugha nyingine, hakatai kwamba Agano la Kale na Agano Jipya kwamba lina changamoto, ila anasema yeye amekuja kuthibitisha, maana yeye ndiye kitu halisi. Kwa hiyo amekuja kuonyesha uhalisia wa kile ambacho yeye amekuja kukionyesha, kwamba Agano la Kale linaonyesha nuru kubwa, ambayo nuru kubwa imekuja. Hii ilikuwa kivuli, sasa uhalisia umekuja.
Mm.
Naam.
Labda tuambie kwa ufupi sasa kwamba sikukuu ya vibanda
Naam.
inaweza ikaleta shida pengine, kwamba make sidhani kama watu wote wanaweza wanaifahamu au wanaiadhimisha, kwamba je, ina madhara gani kwa kuifanya ama kutokuifanya?
Ni kweli. Okay.
Mm.
Kulingana na Zekaria 14 yenyewe inasema watu wote walio wanapaswa kuadhimisha sikukuu hii, whether wa Misri au wanani wageni.
Mm. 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 Mm.
Kulingana na sikukuu hii imebeba mambo mengi, lakini sikukuu hii inahitaji watu wote waiadhimishe.
Mm.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kutokujua inafanya watu wasijue umuhimu wa sikukuu hii.
Mm. Mm. Mm.
Unajua kuna wakati dunia ya Ukristo kuna vitu vimepewa kipaumbele ambavyo sio kipaumbele cha maandiko.
Mm. Mm. Mm.
Alafu kuna vitu ni kipaumbele cha maandiko ila havijapewa kipaumbele.
Mm. Mm.
Hatujui ni kwa sababu watu wa utashi wao au kwa sababu ya makusudi, lakini kuna vitu ambavyo vinahitajika viwe kipaumbele. Kama Zekaria 14:18 nasema, na kama jamaa ya Misri hawakwei wala hawaji pia, haitanyesha kwao, itakuwako tauni ambayo Bwana atawapiga mataifa wasiokwea kushika sikukuu ya vibanda.
Mm.
Kwa hiyo kulingana na Biblia, hii sikukuu inawahusu wote, wageni kwa wenyeji, wanaojua na wasiojua. Kwa hiyo kwa kuwa msikilizaji naye anaweza akaelewa leo kwamba kuna sikukuu hii muhimu ambayo inaadhimishwa, basi inamkaribisha, anaalikwa kushiriki.
Mm.
Kwa kuwa ukishajua kwamba kuna hiki ni kizuri ambacho kinapaswa kufanywa, maana uzuri kinachoadhimishwa katika sikukuu hii hakuna nje na mafundisho ya kumjifunza huyu Yesu ambaye watu wanasema amekuja kuondoa ile lililopita.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kumjifunza huyu Yesu na kujua umuhimu wa kwamba huyu Yesu alikuja kutimiza nini.
Mm.
Kwa hiyo lengo la muhimu kabisa ni kuwavuta watu karibu na Kristo.
Mm. Mm.
Kwa sababu watu wanavutwa karibu na Kristo, hii sikukuu inawahusu watu wote wanaotamani kujifunza juu ya Yesu Kristo.
Mm. Wote. Mimi sina shida na mafundisho, Pastor.
Naam.
Shida yangu ni moja.
Sawa.
Wewe unafahamu sikukuu ya vibanda, mimi sifahamu sikukuu ya vibanda.
Naam. Naam.
Wewe unaadhimisha hii sikukuu na mimi siadhimishi.
Naam.
Nini matokeo?
Matokeo ya kwanza ya kutokujua.
Mm.
Kwa anayejua, tuanze na anayejua alafu aadhimishi.
Mm-hmm.
Anayejua kwamba kuna hii sikukuu na aadhimishi.
Mm. Mm.
Biblia inasema zile baraka ambazo Mungu angewapatia watu wake katika sikukuu hii.
Mm. Mm.
Kwa mfano, ahadi ya mvua, ametoa ahadi kwamba itatolewa wakati wa sikukuu hii.
Mm. Mm.
Ahadi, maana hii sikukuu uzuri inafanywa baada ya mavuno. Ni sikukuu inayoitwa sikukuu baada ya mavuno. Kulingana na Kumbukumbu la Torati, anakazia anasema wanaume na wakwe wakiwa na sadaka zao. Unajifunza habari za mambo yote yaliyoendelea. Kwa hiyo wanakuja watu kwa mioyo yao ya shukrani, maana wameshamaliza kuvuna. Sasa ni kama kipindi cha mapumziko wanayoyapata baada ya shughuli nyingi za mwaka mzima. Sasa wanapumzika kumshukuru Mungu kwa kuwa amewapatia mvua, amewapatia afya njema. Sasa wanakuja kumshukuru Mungu. Kwa hiyo mtu asiyekwea, anayejua umuhimu wa sikukuu hii na hakwei, maana yake anajinyima baraka za Bwana za sikukuu hii. Lakini yule ambaye hajui sasa, ndio maana tumekuja kumueleza kwamba kuna umuhimu wa kuadhimisha sikukuu hii, maana tunaenda kupata baraka za Bwana.
Kumbe matokeo ni kutokupata baraka za Bwana.
Right.
Na umezungumzia swala la mvua. Mvua nayo kidogo ni fumbo. Je, Biblia inazungumza hii mvua au inamaanisha mvua ya neno la Mungu kama inavyosema kwamba neno langu ni kama umande unaoshuka kutoka juu?
Unajua mchungaji, kuna mambo mawili tunapaswa kuelewa.
Mhm.
Kuna wakati Biblia inaongea kimafumbo ya unabii, lakini kuna wakati Biblia iko direct.
Mhm. Mhm.
Kwa Israeli walijua umuhimu wa hili jambo ya kwamba akimaanisha mvua anamaanisha mvua kama mvua.
Mhm. Mhm.
Yaani sikukuu hii ina maana moja kubwa ya kwamba Mungu anashuka kuwabariki watu wake.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kwa kutii mpango wa Mungu umekubali kupokea baraka za yule unayemtii.
Mm.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine, mvua hii inaweza ikachukuliwa kwamba kwa mujibu wa maandiko ni mvua kama mvua.
Mm.
Lakini ukienda kiroho zaidi ya kwamba Mkristo atapata nguvu ya kupokea baraka za Bwana ambazo sasa zimegawanyika kwa mfumo wa kiroho sasa kupitia sikukuu hii, maana utapata mvua ya Roho wa Mungu na Roho wa Mungu atagawanywa humo, na watu watapata nguvu ya Roho Mtakatifu ya kutembea na nguvu mpya, maana sasa wamekutana na Kristo na kazi ya imani inaendelea.
Mm.
Kwa hiyo safari ya imani itaendelea, maana amepokea nguvu ya Roho Mtakatifu katika sikukuu hizi.
Wow, okay, sawa, lakini kuna andiko hapa sijui nalo utalisemeaje.
Okay.
Wakolosai wa pili 16 na 17 inasema hivi: basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato.
Sawa. All right.
Mambo hayo sasa, swali linakuja hapo. Kwanza hapo kuna kuhukumu. Kuhukumu, kwa mfano Yesu alipokuja akasema, Mungu alisema mimi si hukumu mtu, Yohana 5 ile 22, ila mwana ndo amepewa mamlaka ya kuhukumu.
Sawa. Sawa.
Lakini Yesu naye akajaribu kuongea ile Yohana 12:48, mimi sio hukumu, bali maneno haya ninayowaambia ndio atakayowahukumu. Mtu akiyapokea anahukumiwa, mtu akiyakataa anahukumiwa.
Sawa.
Hata Musa katika Agano la Kale hakuhukumu yeye, ila ni sheria aliyokuwa amepewa na Mungu kinywani mwake na wakaiandika. Kwa mtu aliyeenda kinyume na sheria anapata adhabu, aliyeifuata sheria anapata baraka.
Naam.
Yesu naye akaja na neno la uzima, upendo, ambao akazikusanya zile amri 10 katika maeneo mawili, upande wa Mungu na upande wa wanadamu. Nafikiri unalifahamu.
Naam. Naam.
Sasa tunakuja kwa habari ya kuhukumu sasa. Tusihukumiwe kwa sababu ya sikukuu, chakula, vinywaji na wala mwandamo wa mwezi wala sabato.
Sikukuu.
17 anasema hivi, mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Sasa mimi najaribu kuangalia kwamba haya mambo ilikuwa ni kimvuli cha mambo yajayo. Haya yajayo ni yapi? Na hapa Wakolosai, hapa Paulo alikuwa anajaribu kulinganisha kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Kumbuka hizi sikukuu ilikuwa ni maelekezo yaliyoelekezwa kwa wana wa Israeli, ambao lilikuwa ni taifa ambalo tunatakiwa tujifunze kwao. Lakini tujifunze nini? Tujifunze waliokuwa wanayafanya na sisi tuyafanye vile vile physically, au kuna mambo haya mambo yalikuwa yameficha kitu fulani tunatakiwa tukitafuta katika maandiko tukijue, ili tufanye hiyo siri. Kwa sababu ukisoma hapa anasema mambo hayo yalikuwa ni kivuli, kama ilikuwa ni fumbo fulani, ila limeficha vitu fulani. Ndio nataka nijue ile real meaning kidogo hapo, unaweza ukanisaidia na wanaotutazama kwamba mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo. Hayo yajayo ni nini? Yesu alikuja, alitupa nini? Labda utuelezee hapo hayo mambo yajayo. Unajua mtu mwingine anaweza akahudhuria tu sikukuu ya vibanda, sio kosa kuhudhuria.
Right.
Lakini pia kutokuhudhuria mimi sioni kosa, maana usitaki kuhukumiwa katika hilo.
Yes.
Lakini swali langu linakuja, kumbe ukiyakosa yale yajayo ndio unaweza ukapata changamoto. Kwa mimi nataka nijue hayo yajayo, haya anayoongea Paulo, ikiwemo na hii sikukuu ya vibanda, ni mambo gani?
Okay.
Ndio.
Uzuri hapo ametaja mtu asiwahukumu. Kwa lugha nyingine, hukumu ni neno linalosimama ya kwamba una haki, huna haki.
Hauna haki.
Hiyo ndio hukumu.
Kabisa.
Nikakwambia mchungaji kwamba kwa kuwa wewe hufanyi hivi, wewe hufai hili.
Ndio.
Hiyo nimekupa hukumu. Lakini Paulo anachozungumza anasema mtu asiwahukumu kwa sababu ya hivyo vitu alivyovitaja hapo, iwe sabato. Sasa sabato, kuna sabato za aina mbili ambazo Biblia imeziweka bayana, ambazo kuna ile sabato ya siku ya saba ya juma. Hiyo sabato ya siku ya saba ya juma, hiyo Biblia imeshasema ni amri ya milele. Yaani hiyo haina mjadala tangu Mwanzo 2, iko maana yenyewe iko kabla ya dhambi. Halafu kuna sabato ambazo walipewa Waisraeli kuziazimisha, ambazo hizo zinatokana na miandamo ya mwezi. Hizo ni sikukuu za kitaifa ambazo walikuwa wakiziazimisha, ambazo Paulo anapoongea katika Wakolosai anawaambia Wakolosai, kwa kuwa ninyi mmempokea Kristo na ninyi sio Wayahudi, hakuna sababu mtu kuwahukumu, yani kuambia kwa kutokushika hiki mmehukumiwa, yani kujihisi ya kwamba ninyi mna hatia kwa sababu hamwazimishi kama Wayahudi. Hiyo
Paulo alikuwa anawaambia Wakolosai kwa sababu wao sio Wayahudi.
right. Sio Wayahudi.
Sisi ni akina nani?
Ndio mtaratibu tu mchungaji.
Okay.
Kwa sababu Paulo anaongea na Wakolosai, maana wameanza kujihisi kwamba wapo Wayahudi ambao kwa kuwa wao ni Wayahudi kwa asili, sasa wanawalazimisha waishi maisha ambayo wao hawakuwa Wayahudi. Sasa Paulo ndo anawaambia Wakolosai, mtu asiwahukumu kwa haya, kwa sababu haya yalikuwa ni vivuli. Sasa kwa kuwa Kristo amekuja, kwenye Ukristo sasa kuna maisha ya Kikristo ambayo tunapaswa kuyaishi hayo, na sio lazima sana utende kama desturi. Maana hapo tunaongelea desturi, mila za Wayahudi, sio imani ya Mungu, ni mila.
Desturi.
Sasa kwa sababu kuna mila hapa,
Lakini samahani, hizi mila zimeandikwa katika maandiko na ni Mungu aliyeziamuru, kwa sababu Israeli ni taifa lililotengenezwa na Mungu, tusisahau hapo.
ndio ni sahihi.
Mimi sitaki uende huko kwenda kuvunja zile mila za Kiyahudi, kwa sababu zile mila za Kiyahudi ni Mungu aliyeziunda kwao.
Wala hatutafika huko. Ndio.
Lakini kuna sentensi yangu hapa, kama umenielewa, kwamba mambo yale ni kimvuli cha mambo yanayokuja.
Sawa. Ndio tunaenda huko, ndio tunaenda huko mchungaji.
Karibu.
Yaani iko hivi. Neno kivuli likichukuliwa kama yani ni kitu ambacho hakina umuhimu, tunakuwa tunakosea. Yaani tukichukulia neno kivuli, yani kilichotangulia kwamba kilikuwa na makosa. Kwa sababu Paulo ameandika, amesema yawezekana torati haikuwa imekamilika, sasa imekuja neema. Sasa tukaitumia neema kuvunja sheria, haiwezi kutufanya tukawa salama. Ila tunachopaswa kuelewa ni kwamba katikati ya yale mafundisho ambayo Mungu aliwapatia Israeli kama taifa, sasa kuna namna ambayo msikilizaji anapaswa kuelewa kwamba asichanganywe na ulimwengu ambao umejaa watu wa kila namna, ambao wenye elimu za kila namna wanayo. Maana mtumishi wa Mungu Petro akiandika kuhusu Paulo, nyaraka za Paulo, anasema watu wasio na elimu, watu wasio na maarifa wameyabatilisha maandishi ya mtumishi wa Mungu Paulo. Maana yeye ameandika, yule ni msomi, ameandika mambo kisomi. Kwa hiyo amewaandikia watu ambao wanapaswa wajifunze kwa undani, wasichukulie tu maneno juu juu na wakaamini kwamba wameelewa, kumbe hawaelewi.
Nakuelewa. Nakuelewa kabisa.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo tunapomnukuu Paulo kwenye nukuu zake katika Biblia Takatifu, tuelewe wazi Paulo alichoandika, ameongea vitu vya ndani sana katika Ukristo ambavyo msomaji wake ni lazima aelewe Paulo analenga mantiki gani, na asichukulie tu kwamba Paulo amesema sheria hazina nguvu, kulingana na Wakolosai amesema mtu asikuhukumu. Kwa hiyo mtu kama asikuhukumu, kwa hiyo kila mmoja aishi anavyotaka.
Hapana, hatuna. Unajua kuna sentence iko vizuri, ni kumisunderstand tu mtu labda na nia yake na hila zake mwenyewe.
Sawa sawa, ni kweli.
Yesu alisema hatavunja torati, na alipokuja hakuja kuvunja torati, ila alikuja kutimiliza.
Hiyo iko wazi, iko wazi.
Kutimiliza maana yake mimi kwa mujibu wa maandiko ni kama to tell the true meaning. Kwa mfano labda Yesu, tukiangalia Ibrahim, tuna Ibrahim, tuna Isaka. Ibrahim anasimama kwa mfano wa Mungu, Isaka anasimama kwa mfano wa Yesu. Ndio maana akaenda kuchinjwa mwana-kondoo akaonekana. Yesu amekuja kwa maagizo baada ya Musa sasa kuja kutimiza kile Mungu alimwahidi Ibrahim kwamba taifa litatengenezwa, likatengenezwa. Na tunaona akatoa amri katika Kutoka 12 wamchinje mwana-kondoo, ishara ya Pasaka. Yesu akaja kama Pasaka.
Sawa.
Sasa Yesu ameshachinjwa, hatuna haja ya kuchinja tena kondoo kwa ajili ya dhambi zetu. Ndio maana anasema katika Warumi 10, basi torati kwa kuwa ni kivuli cha mema, oh huyu anapiga, cha mema yatakayokuja, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile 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 wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Kumbe yale mambo yalikuwa ni kimvuli. Sasa Yesu amekuja, halafu ndo sasa akaeleza maana yake. Kumbe hata lile hekalu walilojenga, tumekuja kuambia kumbe hekalu si tu jengo. Jengo ni mahali tu pa kukusanyika, lakini hekalu Mungu analolithamini, sisi ndio hekalu. Kwa hatutakiwi tu kutakasa hekalu, kulifanya liko safi, ile kunyenyekea na kupiga magoti. No, tunatakiwa kutakasa mioyo yetu isiwe na nia mbaya, isiwe na mambo kama hayo. Sasa ninachotaka kukiangalia hapa, mtumishi wa Mungu, ni hicho kivuli sasa. Ili hicho kwamba haya yalikuwa ni kimvuli, tuangalie ile maana yake halisi, maana ya vibanda sasa, kwamba kama ilikuwa ni kimvuli, uhalisia wake ni upi, ili sasa mtu ahukumiwe kwa hiyo maana ya kweli. Kwa mfano leo ukichinja kondoo kwa ishara ya kukumbuka kwamba Wayahudi walikuwa wanachinja kondoo, nafikiri inaweza isiwe dhambi, lakini haina hukumu kwa sababu Yesu kashakuja. Unaweza ukafanya kama ishara ukachinja na mkara pale, lakini Yesu kashakuja ambaye alikuwa ni ishara ya nini? Ya kondoo. Lakini ukikosa kumwamini Yesu kama mwana kondoo aliyechinjwa kwa ajili ya dhambi zetu, hapo unahukumiwa.
Right.
Umeelewa eh? Sasa sikukuu ya vibanda na yenyewe ilikuwa ni kimvuli.
Lakini sasa kwa leo sisi ambao ni hukumu sasa kwa wote, tufanye nini kwa habari ya sikukuu ya vibanda ili tusije tukazikosa mbingu tukamkosea Mungu?
Yaani kuna vitu ambavyo vilikuwa kivuli na kuna vitu ambavyo havikuwa kivuli.
Okay.
Yaani kuna vitu ambavyo tukinukuu maandiko ya Paulo tukaamini wazi kwamba vitu hivi vilikuwa kivuli, mchungaji, sio sahihi.
Samahani kidogo.
Na
Unaposema maandiko ya Paulo, Paulo alikuwa mtume wa Mungu, si ndio?
ni right.
Alikuwa na Roho Mtakatifu.
Alikuwa naye.
Kuna mambo aliandika kwa mawazo yake, sio kwa Roho Mtakatifu.
Ndio maana nasema maandiko ya Paulo tukiyanukuu vibaya. Sijasema kwamba Paulo ameandika ambacho sio sahihi.
Okay.
Ninachomaanisha tu ni kwamba mchungaji, yani kwa kutaka kwa matashi yetu tukaamini kwamba Paulo alichosema kinazidi cha Yesu, au tukatumia kwa sababu Paulo ametaja vitu fulani ambavyo vina favor upande fulani, na sisi tukavipenda kwa sababu tunavifanyia promo, tunavifanyia kwamba hivyo ndio vitu inue na kusimama, kutafuta point ya kusimama wakati chini hauna base. Hiyo tutaanguka. Tunapaswa tusimame, maana Biblia inasema, Isaya anasema ni andiko kwa andiko, huku kidogo na huku kidogo. Ni lazima tuwe na nani na msingi katika neno. Na ile Isaya 8:20 anasema na waende kwa hiyo sheria na ushuhuda. Kwa nini waende na sheria na hiyo ushuhuda wake? Kwa sababu hivi vitu viwili havitenganishwi. Kwa hiyo hata Paulo anapoandika hatenganishi kati ya sheria ya Mungu na kati ya vile ambavyo vilikuwa kivuli. Kuna vitu vinaitwa sheria ya Mungu isiyobatilishwa. Na hivyo Paulo hawezi kupingana na kile ambacho Yesu alikisema, hawezi kupingana na kile Musa alichokisema. Ila Paulo anapoongea na hawa waumini ambao wamesikia habari za Yesu na sasa wanavurugwa na mafundisho kadha wa kadha ambayo yanaletwa kwao, anatamani kuonyesha wazi kwamba hichi mnachokiamini ni uhalisia wake uko hivi. Kwa hiyo msichanganywe na mafundisho aina nyingi ambayo yanaletwa kwenu, ila muelewe kwamba kuna huu Yesu alichokifanya kimetupitisha katika njia hii. Kwa mfano kwenye issue ya neema, maana tunaongelea kwamba Paulo alituambia kwamba sheria hazina nguvu tena, kwa hiyo hayo mambo ni kivuli. Kwa hiyo ni kama anamwacha mwanadamu awe huru kufanya atakayo. La hasha, kwa sababu Paulo mwenyewe anasema hata huyo Ibrahim katika Waebrania 11 fungu la 8 mpaka la 10 anasema hata huyo Ibrahim mwenyewe alihesabiwa haki kwa imani. Aliishi na Isaka, aliishi na Yakobo wanaye kwenye, labda tusome Waebrania 8, Waebrania 11 fungu la 8. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kwa urithi, atoke asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Kwa hiyo tunaona baba Ibrahim pamoja na mwanae Isaka na Yakobo wote walikaa katika hema. Kwa nini walikaa katika hema? Ni wasafiri. Ndio unakutana na neno Waebrania. Kwa nini wanaitwa Waebrania? Ni watu wasiokuwa na makazi ya kudumu. Ndio maana ya neno Waebrania. Yaani limetokana na neno kwamba wao wameishi ulimwenguni kama wazururaji.
Kwa kuhamahama.
Yaani wanahamahama, hawana makazi ya kudumu. Kwa lugha nyingine ndio hichi Paulo anachosema, walikaa katika mahema hayo wakitazamia mbingu mpya. Kwa lugha nyingine, Wakristo leo tunachoazimisha ni nini? Tunachoazimisha ni kwamba sisi tunachoamini Wakristo wa Adventista wa Sabato ni kwamba sisi duniani ni wasafiri na wapitaji. Kwa hiyo tunapoazimisha sikukuu ya vibanda, tunautangazia ulimwengu jambo moja, ya kwamba sisi hapa sio nyumbani. Pamoja na kwamba tunapita, lakini basi tunaazimisha ujio wa Yesu Kristo mara ya pili ambao umekaribia haraka. Na kwa sababu hiyo sisi ni wasafiri katika ulimwengu huu, maana Paulo anasema sisi ni wasafiri na wapitaji, makao yetu ni nyumbani. Kama vile Abrahamu alivyokaa na hema katika hema, na sisi tunaazimisha kwamba sisi ni wasafiri na wapitaji. Kwa hiyo tunapojenga mahema na vibanda ili kuazimisha sikukuu hii, tunaazimisha ya kwamba sisi tunautazamia mji mpya.
Basi mchungaji, nashukuru sana kwa kweli. Nafikiri umetoa maana halisi ya swala hili katika maelezo yako, kwamba kumbe kitu kikubwa ambacho kinatakiwa kiadhimishwe na kila mtu, hata kama hutapata nafasi ya kujenga vibanda, ni kujua kwamba duniani sio mahali petu.
Right.
Kuna mahali tunaenda. Hapo ndipo hukumu inaanza.
Yeah.
Kwa mtu atakayeishi duniani akabweteka akasema mimi najenga gorofa kama naishi milele, haina maana tusijenge nyumba, tusiwe na maisha, tuwe nayo, lakini tufahamu kwamba hapa sio kwetu.
Kama no. Yeah. Tunayo. Na ni kweli.
Kwa nyinyi mnafanya ile ni imani yenu kama ishara, japo haina hukumu kwa yoyote nafikiri. Ya, okay, nashukuru sana mchungaji kwa maelezo yako. Labda Tuangazie sasa kidogo kwa dakika chache, maana message zilikuwa zimechelewa. Ndio maana nilikwambia kwamba mada ya leo kidogo ni ngeni. Ni mpya kidogo, watu walishazoea mada fulani hivi. Kwa ndo message zimeanza.
Sawa.
Pastor Gilbert Kasuku, Yesu mwisho wa sheria, habari za vibanda hazipo. Sisi sio Wayahudi wa Ibrania 10. Okay, una maoni yake hayo, maoni ya watu namna hiyo.
Right.
Wasabato, oh. Wasabato ni jamii ya Mafarisayo. Okay, sawa. Maoni yanaanza kuja sasa. Tafadhali tutume message tusipige. Mchungaji, oh. Okay, asante sana. Kama ndivyo basi, okay, tuwatahiri watoto wa kiume siku ya 8 akizaliwa. Yesu alibariki vyakula vyote akavibariki. Maoni kidogo. Ukimwamini Kristo umetimiza maagizo yote ya Torati. Kuendelea kutimiza maagizo ya Torati ni kubatilisha kifo cha Kristo msalabani. Maoni yako katika namna hiyo. Pastor, uko sawa? Maswali. Okay. Anasema twende na Yesu, kwenda na desturi tuache. Okay. Naitwa Claude Kapinga kutoka Mbinga. Mchungaji ubarikiwe sana. Nataka kumuuliza mchungaji, hivi Paulo aliandika kiusomi au kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu? Nafikiri tulishaliweka sawa.
Yes.
Tumeshaliweka. Ndugu mtangazaji, okay, maswali yako. Okay, mjadala mzuri sana. Naona mada kidogo imezua hisia nyingi. Unajua, labda niseme tu ukweli kwamba maswali mengi yanayokuja hapa kidogo kuna changamoto kubwa. Nafikiri Pastor, ukipata nafasi tunaweza kuja kuangazia swala zima la Sabato na Ukristo. Sabato, kwa sababu sijui, sina research nzuri, lakini ninavyofahamu sikukuu ya vibanda huwa inafanywa na kanisa la Waadventista wa Sabato, na sijawahi kuona dhehebu jingine.
Right.
Nashukuru tu umeeleza kwamba je, wengine watahukumiwa kwa sababu ya kutokufanya? Hapana, kitakachohukumiwa ni kujisahau, kwa sababu maana halisi ni vibanda, maana halisi ya vibanda ni kwamba sisi ni wapitaji duniani.
Right.
So maswali mengi yanao, message nyingi zinazokuja hapa nimeshindwa hata kuzisoma, ziko kama nje kidogo ya maada, zinajaribu kuleta tofauti kati ya Sabato na madhehebu mengine.
Yeah.
Labda tu kwa muda mfupi, mchungaji, labda tu utueleze kwamba wito wako ni nini na umuhimu wa kimwili wa mtu kuhudhuria sikukuu hizi za vibanda, ili pengine siku moja akiona sikukuu kama hizi ahudhurie pia. Kitu gani anachokipata mnapokuwa mmejikusanya pale? Kitu gani anakipata zaidi kimwili na kiroho pia? Karibu.
Ya, kwenye mikusanyiko hii ni washukuru wasikilizaji kwa sababu unajua kwenye ishu ya imani kinachowasumbua watu ni kuwa na itikadi na kuhisi ya kwamba unajua kupata wazo jipya kwa kumsikiliza mtu na kuhisi ya kwamba kwa kuwa yuko kinyume chako ni adui yako, na kuhisi ya kwamba kumshambulia ndio njia nzuri, inakuwa ni namna tu mtu alivyo.
Itikadi.
Lakini miongoni mwa vitu hatupaswi kubishania kwenye ulimwengu ni ishu ya dini. Imani zisifanye watu wakatengeneza. Unajua kuna mtu mwingine tu akisikia huyu ni Msabato tayari ameshaweka gap.
Lakini kuna kitu hapo, unajua kuna issue ya imani, kuna issue ya dini. Tuna Mungu mmoja, Biblia ni moja.
Right. Right.
Hivi mchungaji, uliwahi kujiuliza kwa nini makanisa ni kila moja na imani yake? Kwa mfano kama umeeleza kwa habari ya siku ya vibanda, mimi actually niseme tu ukweli, mimi naamini makanisa haya ya Kipentekoste haya. Kwa hiyo sijawahi kuona mambo kama haya.
Okay. Sawa.
Naweza kusema labda na sisi si kwamba sisi tuko sawa katika yote, hapana. Tumechukua tu ile mapokeo.
Sawa.
Kwamba labda askofu wangu ndo ana maono yake na hii. Yesu anarudi kuja kuchukua kanisa kama ulivyosema kwamba duniani, yani mimi kitu ambacho nimetoka nacho leo kwamba duniani tunapita, Yesu anakuja kuchukua kanisa lake.
Right.
Kwa lazima tusijisahau sana.
Kabisa.
Tufahamu kwamba tuishi vyema, tufanikiwe maisha yetu duniani na kila kitu, na sisi tunaomba watu wote wafanikiwe katika yote, lakini kama roho zinavyofanikiwa. Na Mungu anakuja. Sasa tunajiuliza, Mungu atakapokuja anakuja kuchukua kanisa gani? Kama wewe kuna kitu uko sawa kadogo, mwingine yuko sawa kadogo, mwingine sawa haka, mwingine sawa haka, Yesu anakuja kuchukua kanisa gani?
Ni Nikiulizwa kama mimi, ninachoamini kulingana na Biblia Takatifu, Yesu anakuja kuchukua kanisa, na kama kanisa tunavyolielewa kimaandiko, kanisa sio jumba fulani, kanisa sio jamii fulani ambayo iko special kuliko wengine. Kanisa kwa lugha nyingine ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo wale wote waliojiattach katika huu mwili wa Kristo, kama Wakorinto wa kwanza 12 inavyosema, yani sisi wote ni viungo katika mwili wa Kristo. Na tumejengwa, Waefeso anasema tumejengwa, imani yetu inapaswa kujengwa katika misingi ya mitume na manabii, na Yesu mwenyewe akiwa jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo kwa lugha moja au nyingine, nani wanaokuja kuchukuliwa? Ni wale waliomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo kwa lugha nyingine yoyote itakayotumika ya kujigrupu katika itikadi, ikiwa haufuati lile neno, yani ikiwa umemwamini Kristo lakini hufanyi kama Kristo alivyofanya, unajitoa kwenye mfumo. Lakini ninachoamini kwamba Yesu anayekuja kuwachukua, anakuja kuwachukua wale ambao wamefanywa kuwa watoto wake. Kama maandiko yanavyotuambia, wote waliompokea walifanyika kuwa wana. Na kwa sababu wamefanyika kuwa wana, hao ndio ambao wana nafasi. Maana mimi ni Msabato. Ninaamini mimi katika kanisa la Adventista wa Sabato. Kulingana na maandiko nilivyoyasoma mimi na kuyaelewa, nimeamini katika kanisa la Adventista wa Sabato. Kuna mwingine anaamini katika Pentecost, mwingine anaamini Roman Catholic, mwingine Lutheran. Issue, tufanye wote wako sahihi. Lakini je, wote tunayoyafanya Yani tulichoamini, tulichofundishwa na Biblia na viongozi wetu wa kanisa, tunayoyafanya ni sahihi?
yako sahihi?
Unamkuta mtu ni mlokole, ni Pentecost, Jumapili amevaa vizuri, amependeza, anatenda kama mlokole Jumapili. Lakini siku nyingine zote ana maisha ya ovyo ambayo yanaleta aibu kwenye Ukristo. Ni yupi bora? Ni Mwadventista Msabato, Jumamosi amevaa vizuri, anaenda kanisani, amebeba Biblia na vitabu vinavyohusika, lakini haishi kama alivyo Mkristo.
Swali linakuja la mwisho nafikiri kwa sababu